Ni mtu ambaye nimefahamiana naye kitambo, kama ninavyojitahidi siku zote, mimi kila siku hutafuta rafiki mpya, na lengo la kumtafuta rafiki mpya ni kumtoa alipo sehemu kadha aende sehemu nyingine.
Mm. Naam, naam. Mm.
Kwa hiyo ni muda mrefu nimejuana naye na alhamdulillah nikiwa tukishauriana, akiniuliza mambo mengi sana, story ndefu kusema kweli, mpaka uamuzi wake wa kuamua kubadili dini akanambia, nikamshukuru, nikamwambia inawezekana kweli, inawezekana kama inawezekana, na nikamwambia vyema, baada ya kubadili dini basi uolewe.
Okay. Naam.
Kweli inaweza kuwa siku moja mimi mke wa mtu, nikamwambia inawezekana, kwa sababu hata sisi ilikuwa hujakuwa mume wa mtu, lakini baadaye ukajikuta ni mume.
Kwa mtu.
Duniani hakuna lisilowezekana. Tulianzia hivyo kiufupi.
Naam, mashallah. Natamani nifahamu kitu kimoja pia hapo hapo. Kipindi ambacho unamfahamu GIGY alikuwa ni Rauhia, alikuwa ni yule ambaye tunamfahamu sisi wa kuvaa pensi, klabu, kushinda kwenye.
Yule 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 yule, sikuwahi kumtenga na sita.
Okay. Na hukuwahi kumtenga. Inakuwaje hii wanajamii wakishamwona mtu wa design hiyo kuna namna wanamuona kama bado hajakuwa na akili timamu na hafai kuwa karibu na watu wengine?
Ni kutojua tu, ni kutojua.
Okay.
Lakini kwa mtu kama mimi, ikiwa ati unamtenga mtu ambaye unamuona, unamdhania wewe kama kapotea, ukaamua kumtenga, unakuwa bado hujajitambua.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu binadamu wote sisi ni walezi, binadamu wote sisi ni walimu, na tunapenda wakati wote kuongozana.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi yangu, na wengi huwaambia wenzangu, mkimwona mtu kama tunafikiria amepotoka, basi ni wajibu wetu sisi kumvuta katika maisha ya sawa sawa.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo alikuwa GIGY yule yule ambaye nyinyi mlikuwa mnamuona na saa nyingine mlikuwa mnamnyanyapaa, mimi nilikuwa namkimbilia, nikimvuta, nikimpigia simu na nikamfungulia milango aniulize chochote, tukajadiliana.
Naam.
Hatimaye leo nyinyi mmeshuhudia wote.
Jambo jema limetendeka.
Ndani ya Ramadhani amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, amesilimu.
Muhammad Rasulullah.
Na ndani ya Ramadhani leo tumemuozesha na dunia yote imeona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Natamani nifahamu kitu kimoja. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza anakuambia natamani kuingia kwenye Uislamu?
nilitamani kulia kwa sababu inafika pahala furaha inazidi ikamwangusha mtu machozi.
Kwa nini? Naam.
Na nikaona Mtume anasema Mwenyezi Mungu ikiwa atamuongoza mtu mmoja kwa sababu ya miongozo yako, kwa sababu ya ushauri wako, kwa sababu ya maelekezo yako, kwako huo wewe ni mtaji, hiyo ni faida kwa Mungu.
Mm. Mm. Naam.
Ikiwa mtu anatoka eneo anakwenda eneo lingine ambalo watu walikuwa wakimkimbia, basi ni bora kwako kuliko dunia na vilivyomo.
Naam.
Nililia kwa furaha kwamba nimeshinda na kitu kikubwa mkononi zaidi ya dunia, kwa sababu mtu ambaye kwamba watu walimdhania sie, leo anakwenda kuwa mtu.
Sawa sawa. Mm. Naam. Na anakwenda kwa mke wa mtu.
Nilifurahi sana na anakwenda kuwa mke wa mtu.
Umemfungisha ndoa leo.
Na
Wengi walizani siku ya aloslimu kutoka kwenye Kristo na kuingia kwenye Uislamu ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuingia kwenye ndoa. Ilikuwaje mpaka mkafanya siri? Kila mtu akawa anadhania ama ameweka dhana ya kusema GIGY ameolewa, GIGY ameolewa.
jambo la kheri siku zote litakuwa lifichwe.
Naam, mashallah.
Istainu ala injail hawaij bil kitman. Leo watu wengi mambo yetu yanafeli kwa sababu yanakwenda viral kabla hajakamilika.
Mm.
Kwa hiyo nilificha na nikamwambia leo tumesilimu, tukawa tunajiandaa kwenye kwenda ndoa, msiwaambie watu, kwa sababu tumeambiwa tafuteni msaada katika kukamilisha mambo yenu kwa kuyaficha, kwa sababu kila lenye neema ni lenye kuhusudiwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni maelekezo ya dini.
Sawa sawa.
Sheikh Walid, mimi nipongeze, mashallah, umekuwa wa mfano, khalifa mwema katika dini ya Uislamu, kwa sababu wasanii wamekuwa kimbilio sana kwako, na mara nyingi wasanii watu ndio huona kama wamepotea wakiona katika matukio yao vile, sio GIGY tu, na wengine na wengine wamekuwa karibu na wewe Sheikh Walid. Sijajua Sheikh Walid umewaonesha nini hawa watu kiasi kwamba wanaambia njooni kwangu, basi inshallah mtaenda katika njia iliyonyooka.
Tunatakiwa sisi tukimbiliane. Nadhani ni bashasha tu. Moja katika sadaka ni kukutana na mtu kwa uso mkunjufu. Ndio, hicho nadhani ni kikubwa hicho. Na kujaribu kuwaambia watu duniani hapa hakuna mkamilifu na duniani hapa hakuna mwenye kutoa hukumu. Nadhani labda na hicho ndo kinanisaidia mimi. Tena nikikuona wewe watu hawakutaki, mimi ndo nakutaka sasa, na nitakuja.
Sawa.
Na nadhani sasa watu wamepata kunielewa. Mwanzo walikuwa wananipigia kelele, vipi, mbona mbona, lakini sasa hivi natamani wanisifie, lakini silazimishi. Lakini natamani atokee mtu aseme bwana, tumekuelewa. Natamani aje huyo, kwa sababu na nyinyi mpo hapa, nadhani mnaona comment nyingi mwanzo zilikuwa
Sahihi.
zikinishambulia.
Kweli.
Sasa bado mtu atatokea kunishambulia mpaka leo.
Namuomba na yeye ambaye anashambulia watu kabla ya kujua mwisho aje naye nimuongoze, awache kushambulia watu kabla ya kufika mwisho.
Ikikupendeza kwangu la mwisho Sheikh Walid, tuna msanii mwingine wa kike Jacqueline Wolper, na tunao utakuwa unamfahamu. Kuna siku mashallah aliposti kwamba yuko tayari na anaupenda dini ya Uislamu. Ikikupendeza Sheikh Walid, na huyu naye aje huko Sheikh.
Jacqueline mimi niliwahi kumsilimisha.
Oh.
Yeah.
Ikawaje karudi kwenye Ukristo na ndoa ya Kikristo?
Nadhani baadaye yule mtu ambaye alikuwa ni sababu, yeye alikuwa mteke mteke hakuwa kamili, lakini niliwahi kumsilimisha msikiti wa Kichangani, na hata mkimuona muulizeni, na jina lake akanaitwa Ahlam. Ahlam. Sasa baadaye sikujua kilichoendelea, lakini
Okay. Ni wasanii wangapi umepata nafasi ya kuwasilimisha?
ni wengi sana, wengine kwa sababu ni siri, lakini ni wengi, iko siku tutawataja, lakini wasanii wengi, na mwingine jana kanipigia simu, mwingine hata leo.
Naam. Okay. Mashallah.
Lakini inshallah naambia ukiwa tayari njooni tu, au nije mimi nikufate.
Mm.
Mimi nataka nipate kundi kubwa.
Mm.
Niwaambie, na hili naomba liwe swali la mwisho.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi,
Ninalo la mwisho.
Na mimi nina
waneni muwe wengi, kwa sababu mimi napenda kwenda peponi na watu wengi. Kasema hiyo, fa inni ubahi bikum al-umama yauma al-qiyama, mimi napenda kwenda na watu peponi. Kwa hiyo na mimi nadhani nafuata njia hizo.
Mimi na moja tu.
Tunamaliza mwezi.
Kwenye hili wapo ambao wamepongeza, wapo ambao pia hawajapongeza, na kuna ambao wanasema kwamba wanamwomba Mwenyezi Mungu amjalie GIGY Rauhia walau afuate misingi ambayo UKTY SNURA amefuata, lakini wengine wanasema kwamba hebu tumpe muda GIGY, huenda kesho na kesho kutwa huenda akarudi kule ambapo ametoka.
Sio kazi yetu, mimi na wewe sio kazi yetu hiyo.
Zungumza lolote.
Wewe ukimwona mwenzio ameingia katika jambo la kheri, muombe Mungu tu. Usikae unamtegeshea ataanguka pale. Unajuaje unaweza kuanguka wewe? Au wewe unadhani wewe mwenyewe tayari ushaenda peponi? Usimhukumu mtu kabla hajakufa.
Okay, tumalize na hili.
Tunamaliza mwezi wa Ramadhani Sheikh Walid. Neno lolote kama nasaha.
Tumalize na hili pia. Tumalize na hili pia. Wakati tukimaliza utatoa nasaha za mwezi wa Ramadhani tunaomaliza. Tukitazama wasanii wengi sana wamekuwa wakikukimbilia kwenye lolote lile. Tumeona Diamond kakukimbilia, ndoa yake ilipita kimya kimya. Lakini pia tumeona ulivyosema we mwenyewe Jacqueline aliwahi kukukimbilia pia. Hapa tunamuona GIGY na mumewe ama Rauhia na mumewe ambaye ni Talik, nao pia wamekukimbilia. Unahisi ni kwa nini hasa?
Nimelijibu hili swali. Unajua mimi nimefungua milango. Nimefungua milango nadhani bashasha na kuwaambia na kuwatoa watu wasiwasi. Mimi hata nikipata nafasi ya kukaa na wewe siku moja, kitu cha kwanza nitakuja kukupa moyo na kukwambia wewe ni binadamu na una uwezo kubadilika. Nadhani ni hili. Sikutishi mimi wala eti kwa sababu wewe nakuona umekwenda huko nikakukimbia. Hapana, mimi nakufuata.
Na saa za mwezi wa Ramadhani tunaofunga.
Tuko katika mwezi wa Ramadhani na mwisho mwisho. Ramadhani kwetu ni fursa.
Naam.
Ramadhani kwetu sisi ni daraja la kupanda.
Naam.
Ramadhani imetufundisha ukarimu. Ramadhani imetufundisha kuvumilia njaa, kiu. Ramadhani imetufundisha utii pasi na shuruti. Nimalizie neno hili. Ikiwa mtu ndani ya Ramadhani kwa muda wa siku 30 au 29 kaweza kuacha vyake vya halali, hii ni zoezi au ni kambi, ni kempu ambayo inakuja kumhakikishia nje ya Ramadhani atakuja kuacha vya haramu.
Mm.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.